Habari mtazamaji wa kipindi cha Jimbo Langu, kipindi hiki ambacho kinarushwa na Bunge TV. Karibu sana kwenye kipindi hiki ambacho kinawapa wasaa wa bunge na wawakilishi mbalimbali kuelezea mafanikio na changamoto, lakini pia na fursa mbalimbali zinazojitokeza katika maeneo wanayoyawakilisha. Na leo katika kipindi hiki cha Jimbo Langu tunazungumza na mbunge wa Kaliua, si mwingine bali ni Alois Kwezi.
Yeah.
Habari wakati huu?
Nashukuru ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha kwa majina ni Alois Kwezi. Niko salama kabisa, naendelea na afya vizuri pamoja na mfungo wa wenzetu, lakini mambo ni mazuri.
Nafurahi kusikia hivyo. Kaliua bwana inazidi kuwa maarufu. Lakini nataka uniambie kitu gani kilikusukuma wewe kugombea nafasi hii kubwa na adhimu ya kuwakilisha changamoto lakini na maslahi ya watu wa Kaliua kwa mara ya kwanza kabisa? Nini kilikusukuma?
Na cha kwanza ndugu mtangazaji, kwa kweli niseme tu kwamba kule nyuma sana sikuwaza sana siasa, kwa sababu historia ya maisha yangu ni maisha ambayo nilikuwa katika utumishi wa umma na mpaka nikafikia hatua ya kuwa mkurugenzi wa wilaya. Na nilipokuwa mkurugenzi wa wilaya, kwa kweli bado nilivutika kwamba yale ambayo mema nilikuwa nayafanya, kazi kubwa nilizokuwa nazifanya nikitekeleza mambo mbalimbali ya ilani ya chama, ni vizuri nikawasaidia wananchi, kwa sababu kwetu kulikuwa na shida kubwa zaidi ya kule ambako nilikuwa nafanyia kazi. Kwa hiyo nikawa naona wilaya haiendi kwa jinsi ambavyo nilikuwa nafikiria mimi, na jimbo lilikuwa haliendi kwa jinsi ambavyo nilikuwa nafikiria mimi au nilivyokuwa nafanya nikiwa katika mkoa wa Iringa, wilaya ya Kilolo.
Mambo gani yalikuwa hayaendi Kaliua?
Wilaya ambayo nilikuwa natoka nafanya kazi mimi ni wilaya ambayo bahati nzuri kwanza na yenyewe haikuwa na hospitali ya wilaya, lakini kwa bahati nzuri ilijenga hospitali ya mfano nchi nzima. Lakini pia hawakuwa na lami hata za mtaani, hawakuwa na vituo vya afya, zahanati zilikuwa chache. Kwa hiyo nilipofanya vizuri kule nikawa miongoni mwa wakurugenzi bora nchini. Nikatamani kabisa kwamba sasa nyumbani hakuna lami mtaani, hakuna taa za barabarani, hakuna hospitali ya wilaya, kituo cha afya ni kimoja tu. Kwa hiyo wakulima wanahangaika bei za mazao yao ya tumbaku na mambo mbalimbali, hata miundombinu ya barabara ilikuwa iko chini sana. Nikawa natamani kwamba ngoja nikaweke heshima nyumbani. Nimeweka heshima ugenini, sasa nikawasaidie nyumbani.
Wanasema ihisani huanzia nyumbani. Kwa hiyo ilibidi jitihada zako, nguvu, maarifa na akili yako ibidi uihamishie nyumbani.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ulianza na nini hasa ulivyoingia Kaliua?
Nihamishie nyumbani. Nilipoingia Kaliua, cha kwanza kabisa ni kuhakikisha huduma za afya zinaboreka. Na nishukuru sasa, nimshukuru kwanza Mheshimiwa Rais ambaye tunaye, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu wilaya ya Kaliua haikuwa na hospitali ya wilaya. Na ombi langu la kwanza kama mbunge lilikuwa ni kuhakikisha naomba kukamilika kwa hospitali ya wilaya. Na naweza nikasema kidogo kwenye swala hilo kwamba wananchi kutoka maeneo mbalimbali walikuwa wanapata huduma Urambo. Kwa hiyo akitoka kituo cha afya cha Kaliua pale atakimbia Urambo au atakimbia hospitali yetu ya DDH. Kuna hospitali pale ya DDH ambayo ile ni iko chini ya kanisa Katoliki. Lakini pia wananchi wamekuwa wakishindwa kumudu zile gharama za private. Gharama zinakuwa kubwa na mambo mbalimbali. Kwa hiyo tukaona ni kwa nini tusimalizie hospitali ambayo ni ya kwetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akatupatia fedha karibu bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi na miundombinu mbalimbali. Mpaka sasa kwenye hospitali ya wilaya peke yake tumejenga karibu majengo 13. Na tunaendelea na ujenzi, tuna milioni 750 imepatikana. Sasa unaweza ukaona kitu kama hicho, lakini yako maeneo ya kata mbalimbali ambayo hayakuwa na huduma, kwa mfano vituo vya afya. Kuna senta kubwa sana ina wapiga kura wa Chama cha Mapinduzi na wapiga kura wa taifa asilimia 23 pale wa wilaya yetu ya Kaliua wako Usinge. Lakini ukiangalia zile kata zote zilizozunguka hakuna kituo cha afya, na ndio tunazaa kweli kweli ukanda ule. Kwa hiyo tumepeleka kituo cha afya milioni 500, na kata nyingine kubwa inaitwa Igagala na kwenyewe tumepeleka milioni 500. Sasa tumeanza kituo cha afya cha tatu kwa laini ya kuelekea Mpanda Ukumbi Siganga, na kwenyewe tayari TANAPA ametoa na halmashauri imetoa, tuna kama milioni 130 tunaendelea na zoezi pale la ujenzi.
Kwezi, mbona inaonekana ni muda mrefu sana na ina maana ni miaka mingi hamna huduma za afya. Watu walikuwa wanaishije katika eneo hilo mheshimiwa?
Kwa kweli niseme tu kwamba serikali ilikuwa inajitahidi kwa kiasi chake, na hasa kwenye huduma za madawa, kwenye upande wa kupeleka kwenye zahanati ambazo zilikuwepo. Zahanati kwa mfano unataja sehemu kama Igagala, ukifika ile zahanati iliyokuwa pale Ukiangalia na idadi ya watu walioko pale unaweza ukasema hivi, kwa kweli hao mama zangu wote wamebeba watoto mgongoni. Hicho kitu kilinisukuma sana. Nilipata machungu na nikasema kwa kweli sasa nakuja kugombea ubunge. Na nashukuru tu heshima ya chama changu, wakaona kwamba ninafaa kupeperusha bendera kwa maana ya kuleta maendeleo katika jimbo la Kaliua nikishirikiana na Mheshimiwa Rais.
Na hospitali ya wilaya inatarajiwa kukamilika lini na itakuwa inahudumia watu kiasi gani kwa eneo lako?
Kwa eneo langu kwanza, kwa wilaya nzima, kwa population iliyopo sasa hivi tuna watu 648,000, lakini tuna majimbo mawili. Lakini kwa idadi kubwa ya watu iko kwenye jimbo langu. Hata ukiangalia fedha ya mfuko wa jimbo mimi napata nyingi zaidi ya tofauti na jimbo la Ulyankulu. Kwa hiyo population ya Kaliua almost tukiongea hapo tutakuwa tuko kwenye 400,000 na kidogo kwa jimbo la kwangu, kwa sababu ni watu lao 260,000 na ngapi, wanawezekana wakawa ni jimbo la mwenzangu.
Kwa ni lini itakamilika hospitali?
Hospitali tunavyoongea iko 90% na huduma za OPD tumeshaanza na tayari x-ray mashine na vifaa vingine vimeshafika Kaliua. Isipokuwa vifaa tiba vingi tulikuwa tunasubiri kwa sababu tuliagiza vifaa almost vya milioni 826 ikiwemo kuhudumia hospitali ya wilaya na kuhudumia vile vituo vya afya vingine mpaka vya jimbo la mwenzangu.
Vipi hali ya ujenzi wa madarasa, kwa sababu tumeona pesa nyingi zimetolewa katika swala zima la ujenzi wa madarasa. Kwa Kaliua hali ikoje?
Kwa Kaliua kwa upande wa elimu, kwanza nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mimi taarifa nilizonazo na kwa kupita site na kila kitu, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha nyingi sana za ujenzi wa madarasa, na ujenzi wa madarasa sio peke yake, ni mpaka maabara. Kwa mfano kwa miaka miwili hii ambayo Mheshimiwa Rais yuko madarakani na mimi mbunge niko madarakani, tumeweza kuanza ujenzi wa sekondari 5. Na katika sekondari 5, sekondari 3 tayari zinatoa huduma. Ipo sekondari inaitwa Usenya amepeleka milioni 470, kuna milioni 430 pale Kamsekwa, sekondari ya Dr. Magufuli inaitwa, lakini kuna sekondari ya Jerimwaga na yenyewe iko hatua nzuri inaendelea. Sasa hizi sekondari 5, 2 ndo tunaendelea nazo kwenye hatua za umaliziaji, lakini 3 tayari zina wanafunzi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye upande wa madarasa kwa shule za msingi na sekondari kwa hii miaka miwili, kwa maana ya hela ya mfuko wa jimbo, hela ya Mheshimiwa Rais ile ya tunasema ya COVID pamoja na P4R, tumeweza kujenga madarasa 334. Madarasa 334 kwa jimbo la kwangu thamani yake ni bilioni 6.6. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba sio kitu chepesi, ni kitu ambacho lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais, lazima tupongeze uongozi wa wilaya, kwa sababu bila ushirikiano wa mkuu wa wilaya na mkurugenzi, kwa kweli kwanza nikili. Ndio maana jana kwenye mchango wangu mliona nilipongeza kwamba sasa nchi ije ijifunze Kaliua, kwa sababu pale kuna teamwork. DC niliye naye kwa kweli ana ushirikiano mzuri sana na yuko busy sana na kazi, lakini hata mkurugenzi wangu Bwana Jerry Mwaga, yule DC kwa muda mfupi amefanya mapinduzi makubwa sana, tunashirikiana sana na kuna teamwork kubwa. Ukienda kwa OCD mambo sio mabaya, ushirikiano upo wa kutosha. Ukienda TAKUKURU ushirikiano mzuri. Kwa hiyo kuna teamwork ambayo mimi binafsi nikikaa hapa amani inakuwepo 100%.
Unapata usingizi? Maana tuliongea na mbunge mmoja akasema nilikuwa silali bwana, lakini kidogo sasa hivi naanza kupatapata usingizi.
Napata usingizi. Bwana Chuachua.
Vipi swala la wanafunzi sasa kujitokeza ama wazazi kupeleka watoto wao shule, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo serikali imejitahidi kujenga shule, peleka walimu, kuna vitendea kazi, lakini wazazi wamekuwa hawatumii fursa vizuri, hawapeleki watoto shule. Kwako hilo likoje?
Changamoto ni lazima nikiri kwamba kwanza shule zetu za sekondari, ni wapongeze walimu wakuu, wamefanya vizuri sana kwenye ufaulishaji wa shule za sekondari. Yaani kwa kweli kuna shule kama 5 kwenye jimbo langu zimefanya vizuri sana. Nilikuwa sitarajii shule ya kata unaweza ukakuta ikapata 126, ukakuta labda tu 80, ukakuta yani kitu hakikuwepo. Na jambo kubwa ambalo naweza nikalisema kwenye swali lako sasa, kwa maana ya eneo zima la jimbo letu, jambo kubwa, tuna changamoto wazazi, jamii nyingi ni za wafugaji. Kuna wafugaji kule, wafugaji wengi hatupendi saa nyingine kupeleka watoto wetu shule, tunapenda mtoto amke asubuhi aende akachunge.
Akachunge.
Sasa hiyo changamoto kwa Kaliua ipo, lakini uongozi wa wilaya kwa maana ya mkuu wangu wa wilaya Rashidi Chuachua na viongozi wote wakishirikiana mkurugenzi, kwa kweli hamasishaji kwa wazazi umekuwa ni mkubwa. Hata mimi mwenyewe nikipita kwenye mikutano naomba wapeleke shule. Nadhani last time tulikuwa na kama 92% ya watu ambao walikuwa wameripoti shuleni. Changamoto kwenye shule kwetu tunaona ni sana sana ni madawati.
Na hata juzi juzi mimi nilitoa milioni 3 kwenda kuna shule moja inaitwa Kazana Upate. Hatupendi watoto wakae chini, lakini watoto ni wengi kweli. Kuna shule unakuta ina watoto 3000. Hiyo ni shule tu ya sekondari. Sasa unaweza ukaona kwamba hii sekondari inatakiwa ziwe angalau mgawanyiko uwepo, lakini hata za msingi hivyo hivyo ninavyokuambia. Juzi Mheshimiwa Rais katusaidia kwenye shule ya msingi moja, amekwenda pale almost ina watoto 2989, inaitwa Panamlowoka. Sasa hiyo iko kijijini kabisa mbali ambako hata miundombinu kufika ilikuwa ni kazi, lakini tumeboresha. Sasa kwa shule ya design ile ukiangalia Mheshimiwa Rais juzi ametupa bilioni 1.2, lakini shule ile peke yake inatakiwa kuwa na mikondo miwili, amepelekea milioni 561. Sasa mambo mazuri kama haya ni kwa sababu anaangalia uzito huo. Sasa na sisi kwa level yetu ya halmashauri, ndio maana unaona hata wabunge humo wakasema kwamba ipo sababu ya kuboresha madawati. Miundombinu ni mizuri, madarasa ni mazuri, yanalipa. Yaani ukifika wewe mwenyewe unaona kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ni ubunge wa kushindwa tushindwe, sio kwa maana ya performance, sio kwa maana ya utekelezaji wa ilani ya chama. Kwa kweli ilani ya chama inakwenda vizuri.
Na unafanyaje sasa, kwa sababu nimesikia hapo umezungumzia swala kwamba ilikuwa zamani kupata matokeo mazuri division 2 80, division 1. Sasa unafanyaje kama mbunge kuhamasisha vijana wasome kwa bidii na wafaulu, kwa sababu Kaliua tunataka iwe na wasomi, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Nini unafanya sasa kuleta hamasa kwa wanafunzi kuona umuhimu wa elimu ili waje wasaidie Kaliua, wasaidie jamii na wasaidie taifa kwa ujumla?
Cha kwanza ni sisi tunafanya makongamano. Kwa mfano mimi kwenye mikutano yangu yote lazima niwaambie wale wadogo zangu vijana kwamba cha kwanza kabisa lazima wasome kwa bidii, kwa sababu wazazi tunapata changamoto sana kuwasomesha. Lakini mbili, sio watoto peke yao, ni jambo pia la walimu. Hivi ninavyokuambia, nadhani kwenye tarehe 4 ya mwezi unaokuja tunatarajia kuwapongeza walimu wote wa wilaya ya Kaliua. Wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo tumeona wapo wa msingi, wapo hivi. Nimemwambia mkurugenzi tushirikiane na afisa elimu anaendelea kuliratibu, mkuu wa wilaya anaendelea. Hata mimi mchango wangu na kwenda huko lazima nikatoe mchango kwamba na appreciate kazi nzuri inayofanywa na walimu. Lakini lengo lote ni kuhamasisha waone kabisa kama walimu wao wako busy, wanawashawishi, wanafanya hivi. Na wadogo zangu hawa wanafunzi lazima wasome kwa juhudi. Lazima watambue kwamba elimu ndio kila kitu kwa sasa. Hata pamoja na kwamba tunatoka jamii za kifugaji, unafugaje bila elimu? Tunahitaji kunenepesha ng'ombe kwa muda gani, madawa yakoje na nini. Mimi jukumu langu ni kuhakikisha naangalia mbele, kuhakikisha miundombinu yote inakuwepo ili wenyewe wasome vizuri, lakini pia fursa kwa wazazi wao nihakikishe wanauza mazao yao vizuri ili bei zile zisaidie huku. Sasa wana shida ya madaftari kidogo, wana shida ya hiki hapa, mambo yaende vizuri. Lakini nikuhakikishie wilaya ile ya Kaliua inakwenda kasi kubwa sana. Siku hizi watu wanatoka Urambo kwenda kula bata Kaliua, wanatoka Tabora kwenda kula bata Kaliua, kwenda kuenjoy. Na tumejitahidi sana hata kwenye miundombinu.
Sawa sawa. Umezungumzia swala la kwamba Kaliua mnasifika kwa kilimo, mnalima lakini pia ni wafugaji.
Ndio.
Lakini tunajua kilimo pia lazima kiwezeshwe na miundombinu mizuri.
Ni kweli kabisa.
Lazima barabara ziwe ni nzuri, ziwe za lami. Mtandao wa lami kwa Kaliua ukoje? Unaunga mkono shughuli nzima za kilimo na wafugaji kwa eneo lile?
Kwenye upande wa miundombinu, cha kwanza mimi nilichoingia kwenye ubunge nilihakikisha kwanza nabadilisha ceiling, naiomba serikali ibadilishe ceiling ya ukomo ule wa bajeti ya barabara, kwa sababu kwenye wilaya nzima ilikuwa na kilomita 1370. Sasa ile 1370 ilikuwa na bajeti ya milioni 722 majimbo yote mawili. Kwa hiyo haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo tumetoka kwenye hatua hiyo tukaenda, kwa mfano jimbo langu tayari lina bilioni karibu 8.2 ya barabara nani ya fedha ya barabara ambayo imetumika kwa miaka miwili.
Haiwezekani.
Sasa nini tumefanya? Tumefungua zile barabara za kiuchumi za vijijini kwanza. Kuna eneo lilikuwa halifikiki kabisa, kuna sehemu tumepeleka milioni kama 300, tumefungua barabara kutokea kata inaitwa Zogimlole, unaenda sehemu moja inaitwa Igombe, milioni 300 barabara imekamilika. Lakini kutoka Kazalo kuna kata inaitwa kwenda huko Mpandamloka milioni 300. Kuna kutoka Kazalo pia kwenda kata moja inaitwa Kamsekwa milioni 400 tumeweka. Lakini kuna kata inaitwa Usimba kwenda Ndolobo tumeweka karibu milioni 160. Alafu kuna Igagala pale kwenda Kombe milioni 160. Na maeneo mengine kwa mfano kutoka kwenda Mkuyuni kule tuweka milioni 250. Hizo ni barabara za vijijini nazisema haraka, lakini Usinge pia kuna milioni 400 hizo ni za barabara kwa ajili ya kuhakikisha zinapitika wakati wa masika. Maana kiangazi hakuna shida, shida iko masika. Hizo zote mishipa imefunguliwa na Mama Samia na Mheshimiwa Kwezi hapa mbunge wao. Kwa hiyo tumehakikisha tunashirikiana vizuri kuinua hilo, lakini hatukuwa na kipande hata cha lami Kaliua mjini Tangu uhuru pale mitaani sisi hatukuwa na lami za mtaani.
Tangu uhuru.
Kwa kweli kwa miaka miwili hii ninachokwambia, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumeweza kujenga kilomita 11.5 ya lami. Ipo kilomita 3.5 inajengwa na watu wa TANROADS ya bilioni 2.6 pamoja na taa zake zitafungwa, lakini zipo barabara za TARURA karibu hizo kilomita 8 karibia huko. Sasa hizi barabara zote za mjini zimegusa kata tatu na tayari tumeshafunga taa za barabarani karibu kilomita 7. Sasa anamalizia kuna taa 310, mkandarasi anaitwa Samota anakwenda kufunga pale ule katikati pale ule mji, kwa maana ya katikati pamoja na kati inaitwa Ushokola na Machinjioni. Kwa hiyo kila ilipogusa lami Kaliua sasa tunaenda kufunga taa za barabarani. Unaweza kaangalia kwa miaka miwili kukuta jimbo limefungwa barabara za mitaani kilomita 11.5 sio kazi ndogo.
Kweli.
Na nakuthibitishia tunaenda kuongeza kilomita 2. Sasa mawazo yangu hayako pale Kaliua peke yake. Tunaenda kuanza Usinge na kwenyewe kuna kilomita 2 tumeweka, lakini bajeti ya mwezi wa 7 tunarudi pale Kaliua. Mimi kama nilivyokuwa nimekuambia, lengo langu ni maendeleo na napenda niwe mbunge wa maendeleo. Napenda nilinde heshima ya Chama cha Mapinduzi, lakini heshima ya Mheshimiwa Rais pale kwamba kwa kweli Kaliua imebadilika, na kweli nakuthibitishia imebadilika. Yeah.
Tulizungumza masuala ya afya, lakini tunajua kabisa kwamba moja pia ya huduma, nadhani watu wengi wataungana nami mkono, katika hospitali zetu, yani sio tu madawa, lakini lazima kuwe na huduma ya maji safi na salama hospitali, si ndio?
Sawa, ni kweli kabisa.
Nataka uniambie sasa, huduma ya maji safi na salama Kaliua kwa sasa hivi imefikia wapi?
Katika eneo ambalo ninakiri kwamba bado tuna changamoto Kaliua ni eneo la maji. Najua kabisa kwa miaka miwili kwenye jimbo langu tumetumia karibu bilioni 4 kwenye upande wa maji. Tuna miradi kata ya Kazalo pale, mradi wa karibu milioni 800 na ngapi hivi unaendelea. Tumeshamaliza matenki, tumeshasambaza na maji yameanza kutoka. Lakini kuna kata moja inaitwa Usimba na yenyewe ina mradi wa milioni 409. Tuna mradi mwingine wa Wachawaseme una milioni 800 karibu na 7. Tuna mradi wa Usenye una milioni 399 na maeneo mengine. Karibu pale Kaliua mjini pia tuna mradi wa milioni 500. Sasa ukianga na Usinge milioni 500. Kwa hiyo hii bilioni 4 ambayo tumeisambaza kwenye bajeti hii tunayoendelea nayo, Kaliua bado tuna changamoto. Upatikanaji wa maji mwafaka mkubwa wa Kaliua pamoja na visima tunaendelea navyo kuchimba, lakini mwarobaini wa Kaliua tunasubiri maji ya Ziwa Victoria. Maji ya Ziwa Victoria, nashukuru Mheshimiwa Rais alisha saini tayari huku mkataba kwa maana ya kuyaleta maji kutoka Tabora, ya zile bilioni 700 karibu na 20 ngapi, maji yalifika Tabora. Sasa yanaelekea Urambo, yanatakiwa kuja Urambo na Kaliua. Juzi nilimuuliza Mheshimiwa Waziri wa Maji kwa sababu yakifika yale yanapita kwenye kata 7. Kwa hiyo kata 7 zitanufaika. Lakini kwa sasa upatikanaji wa maji katika jimbo la Kaliua ni asilimia 45. Na asilimia 45 angalau unaweza ukasema labda kwenye 70 70 ni pale mjini angalau. Lakini hatuwezi kuangalia mji peke yake bila kuangalia wananchi wengi ambao wako nje ya mji.
Wananchi wa nje kidogo ya Kaliua wanapata maji wapi?
Wananchi ni hiyo niliyokuambia, kuna miradi ambayo tunayo tumeenda kunani kwenye vyanzo. Nilikuwa nakutajia kwa mfano, nikataja Kazalo kwamba kuna mradi wa milioni 800, sijui wapi kuna milioni 500, wapi kuna 500, wapi kuna 800. Hizo nilizokuwa nataja miradi kama ile inajitahidi kusupply kwenye kata. Yaani unaweza kukuta kata iko hapa ikasambaza kwenye vijiji viwili vitatu, lakini haitoshelezi. Unakuta vijiji vilivyoko kwenye jimbo ni vijiji 55. Ndio maana natamani na nasema kwamba kuna kazi ya ziada ya kuhakikisha yale maji ya Ziwa Victoria yanafika. Na
Na unadhani kwamba itakuwa historia shida hiyo ya maji?
yakifika maji ya Ziwa Victoria kwa kweli sehemu kubwa sana ya miradi ya maji, na tuna mradi pia Mheshimiwa Rais kweli ametupatia kwenye kata moja inaitwa Ugunga na no Ukumbisiganga milioni 440 unaendelea, unaonyesha kwa hatua ya mwisho. Kwa hiyo kila kata ina mradi wa maji unakuwa unaendelea. Ila sasa yale maji hayawezi kukava kata nzima, unaweza kukuta labda vijiji viwili, na hata vyanzo vyetu hivyo visivyokuwa vinaaminika vinakauka na nini, kunakuwa na changamoto. Lakini mwarobaini wa maji ya Ziwa Victoria na usema kwa sababu tayari wakandarasi walishapatikana. Lakini issue alikuwa ananiambia Mheshimiwa Waziri Aweso akasema huko tumechelewa kwezi kwa sababu kulikuwa na mambo ya hawa TRA, mambo ya waliomba punguzo la vifaa vya wale wakandarasi ambao wanakuja site. Kwa hiyo niwaombe tu na wenyewe wawaishe ili wananchi waweze kupata. Yani katika eneo ambalo linaniumiza kichwa ni eneo la maji. Siko comfortable kwa sababu mama zangu, vijana wenzangu, maji, nadhani uhitaji wa maji unafahamu maana yake.
Ni kweli ya.
Ni kweli.
Maji ni uhai ya, kabisa.
Maji ni uhai na kila kitu kinategemea maji. Ndio.
Umeme, maana REA kila siku wanapigiwa kelele, lakini hata bei hiyo ya 27,000 inaonekana ni kama wakati mwingine sio yenyewe, tunatozwa zaidi ya hapo.
Ni kweli kabisa. Kwenye eneo la mjini pale walikuwa walisema hapa katikati waligeuza kidogo, wakasema kwamba sasa hapo tunaenda kulipa zaidi ya 320,000 ishirini na ngapi. Lakini tumeomba sisi huku na tulishaleta mapendekezo kwamba Kaliua bado haistahili kwa hiyo bei ambayo walikuwa wameiweka. Na ukiangalia waliweka vigezo mara kwenda mahakama, mara kwenda nini, lakini kuna miji mingi bado ni katika, ukiona ni kama vijiji ndio upcoming centers, yani ni miji ambayo inachipua. Sasa huwezi ukaikandamiza tena sana na mambo hayo. Lakini niseme kwenye upande wa umeme, supply ya umeme kwa jimbo la Kaliua sio mbaya, kwa sababu mimi naingia madarakani na Mheshimiwa Rais alipokuwa anaingia, Mama Samia, tulikuwa na vijiji 22. Leo tunaongea tuna vijiji 50 vyenye ambavyo vimefikiwa na huduma ya umeme. Bado vijiji 5, na hivyo vijiji 5 ambavyo vimebaki ni vijiji ambavyo tayari vina mkandarasi anaitwa MS Sengerema Engineering. Kwa hiyo Sengerema anaendelea tayari na visibility na mambo mengine. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kwamba vijiji 5 tu vilivyobaki kwenye jimbo lazima viishe mpaka 25 hapo. Sasa hoja ni kwamba tupeleke kwenye vitongoji. Mimi kelele kubwa ninayoipata na maoni mengi ninayopata ninapofanya mikutano ni nguzo za umeme. Tunataka nguzo za umeme hazitoshi, watu uhitaji wa umeme ni mkubwa sana. Kwa hiyo shida ni kupeleka kwenye vitongoji. Hilo tu ndo niombe waharakishe ni hivyo. Lakini changamoto kubwa ya umeme kwenye eneo letu, umeme ni kukatika katika. Na kwa nini unakatika? Unakatika kwa sababu miundombinu inayoleta umeme katika jimbo la Kaliua imepitia lelini, upande wa leli, inacheza na leli. Sasa kule kote ni mbuga. Inapofikia wakati wa kiangazi tunakuwa na nafuu. Wakati wa masika mvua zinanyesha, kwanza nani anapita sana kwa treni? Sisi tunapita kwenye lami sana huko 100%. Tukiwa na mizigo na watu abiria wengine wanaamua kutumia treni. Mpaka ukaione nguzo imedondoka ni kazi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais. Mimi niliitwa Ikulu na tulienda kushuhudia utiaji wa saini wa mkataba ule wa kuna mradi wa kupoza umeme unajengwa pale mpaka wa Kaliua na Urambo panaitwa Uhuru, na tayari mkandarasi yuko site. Kwa hiyo tatizo la kukatika kwa umeme tunaamini kabisa kuanzia mwakani mwezi wa 7 huko biashara itakuwa imekwisha.
Na hilo tatizo kweli haliko tu Kaliua, naona liko maeneo mengi. Hata nimesikia baadhi ya wabunge pia wameibua sana hiyo hoja katika kwa umeme.
Ndio.
Ajira.
Ndio.
Yaani hata wakati bajeti hapa ya management ya utumishi na utawala bora inapitishwa, moja ya kilio kikubwa cha wabunge ilikuwa ni ajira.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Na kama unafahamu ajira zimetangazwa hivi juzi zaidi ya 21,000.
Ndio.
Kila mbunge anatamani naye apate japo kidogo kwenye eneo lake.
Ni kweli kabisa.
Vijana Kaliua wanasemaje?
Kama nilivyokuambia, yani ajira ni kilio kikubwa sana sana sana. Kwa hiyo niombe tu kwamba huku bungeni tumekaa tumeshauri serikali kwamba kila eneo, kila bunge tunataka, kila jimbo tunataka liguswe na ajira hizi. Nategemea kabisa wananchi wa Kaliua, na mimi na message hata nikikusomea hapa, nilikuwa naongea na mzee wa Lumbe asubuhi, nilikuwa naongea na mwalimu mkuu Zugimlole, nilikuwa naongea na Waigwisi, nilikuwa naongea na Ugunga jana. Yani kila mtu anataka watu waajiriwe, watu wanajitolea hapa, wengine hawajitolei. Mimi sitaki wa consider tu wanaojitolea. Priority kweli wanaojitolea wawepo, lakini hata ambao hawajitolei kwa sababu wana sifa na nini, lazima tuangalie. Kikubwa mimi atoke Kaliua, na kipaumbele changu mimi hapa kwanza ni Kaliua. Kwa hiyo nilijaribu kuona kwamba zile ajira, hebu tujaribu kuangalia address za watu, mtu anatokea wapi. Akisema ni mtu wa Kaliua, kama alivyosema mbunge wa Igalula sio muda mrefu hapo, tukipata angalau basi hata 100, unaona kabisa kwamba mbunge kweli kuna kitu amepeleka watu serikalini wakafanye kazi, wakatetee wananchi, wakatetee nchi yao. Sasa ukikuta unazunguka hakuna hata mwananchi wako mmoja na umesikia watu 21,000, nadhani hauwezi ukaeleweka na huwezi ukaelewa. Mimi mwenyewe siwezi kuelewa serikali yangu, lakini bado hata wananchi hawezi kunielewa mimi, hawezi kumuelewa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo liangaliwe vizuri ili wasije wakawa wa eneo fulani. Hii keki ya taifa wote wanastahili wote, na ajira ni kila kitu, wamesomeshwa na kwenyewe kwa kutoka jasho, kwa kujiziki wazazi wetu. Kwa hiyo tuombe tu kwamba waangalie kama tulivyoshauri bungeni kwenye swala la ajira.
Alois, neno lako la mwisho kwa mwanakaliua yoyote ambaye anahisi au hakuna kinachofanyika au amekata tamaa na mambo tu fulani ambayo yanatokea, unamwambia nini kwa wakati huu?
Mimi cha kwanza kabisa, wananchi wa Kaliua kwanza na washukuru na niwaambie tuko pamoja. Nataka niwaahidi kwamba ile Kaliua niliwaambia Kaliua itakwenda kuwa kama Geneva. Nadhani matokeo wanaanza kuyaona. Wakipita Kaliua sio ile ya zamani. Mabadiliko ni makubwa, shule zimejengwa za kisasa nyingi, na juzi tu tumepokea mahela mengi. Lakini sisi wenyewe ni waombe wananchi wa Kaliua, Kwanza wafanye kazi, kwa sababu kazi ndio kipimo cha utu. La kwanza kabisa wafanye kazi. Wakishafanya kazi, mimi mbunge jukumu langu ni kuangalia kile ambacho kinawakwamisha katika ufanyaji wao wa kazi ili waweze kufikia malengo yao ni nini. Na kwa mfano nataka nikwambie, nilisahau kuongelea swala la kilimo. Kilimo Kaliua tunalima sana tumbaku. Na Kaliua almost ndio nusu ya tumbaku yote nchini inatoka Kaliua. Kwa hiyo tunatarajia kwenda kwenye masoko ya tumbaku. Na wanunuzi wa tumbaku sasa wameshajaa, ni kwa sababu ya ushirikiano. Mimi namsumbua sana Mheshimiwa Bashe, iwe usiku iwe mchana, very friendly. Kwa hiyo Kaliua inaenda kuimarika sana kwenye masoko na wengi wamejikita kwenye kulima. Watakapopata hela za tumbaku, cha kwanza ni waombe wananchi wa Kaliua wahifadhi mazao ya chakula. Tulipata kanjaa kidogo mwaka jana na nikatumia mtandao mzuri sana wa kumsumbua Mheshimiwa Bashe, na Bashe alikuwa active sana, akaleta mahindi ya msaada mapema sana kwa maana yamepunguzwa bei. Kwa hiyo mwaka huu sitarajii tupate tena turudi kwenye ile dhahama. Lakini niwaambie tu wakulima wakae mkao mzuri, kwa sababu Mheshimiwa Bashe ameleta kule kwangu anajenga magala matatu. Kwa maana Mheshimiwa Rais ametupa magala matatu na NFRA watakuwa wananunua mazao Kaliua, kwa sababu sisi nimekwambia ni wakulima. Mazao nani, magala makubwa hayo, gala moja linabeba gunia 50,000 inajengwa sehemu moja inaitwa Zugimlole, gala la pili linakwenda kujengwa Igwisi, gala la tatu linakwenda kujenga Uganza. Lakini tayari kwenye bajeti inayokuja mimi nafikiria kwamba hatuna sababu. Nimekaa Iringa kwenye kilimo cha umwagiliaji, kilimo tunalima misimu yote, kiangazi na masika. Sasa kwa sababu sisi kule ni wakulima, tunakwenda kujenga miradi ya umwagiliaji mitatu, mabwawa makubwa na umwagiliaji mkubwa Igwisi, tunakwenda kujenga Ugunga, tunakwenda kujenga Luyembe katika kata ya Zugimlole. Haya mabwawa haya yatakwenda kukosti karibu bilioni 6. Mimi niwaombe wakae mkao mzuri wa kuzalisha. Mbunge mzuri lazima waambie ukweli wananchi wako kwamba jamani, mnafanya kazi vizuri, tunzeni chakula, lakini tusisahau mambo ya msingi ya maendeleo kwa ajili ya familia zetu. Wanavyoendelea kujenga, mimi ndio wananiinua kiuchumi, wanajiinua wenyewe kiuchumi, wanamuinua rais kiuchumi, kwa sababu pato la serikali linaendelea kukua. Kwa hiyo mimi nawahakikishia miundombinu itaenda kuwa imara zaidi. Ni hayo.
Alois Kwezi, shukran sana.
Ndio baba. Nakushukuru sana kaka.
Mtazamaji wa Bunge TV, huyo ni Alois Kwezi, mbunge wa Kaliua, kwa tunazungumza naye hapa kuhusiana na jimbo lake. Naamini mengi utakuwa umejifunza kwenye kipindi hiki cha Jimbo Langu. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Bakari Msuya, kwa heri kwa sasa.